Haijalishi umeua, haijalishi ulikuwa ni mganga, haijalishi ulikuwa ni frimasoni, haijalishi ulikuwa ni mchawi kiasi gani, haijalishi ulikuwa ni mzinzi kiasi gani, haijalishi ulikuwa ni mlevi kiasi gani, unalala kilabuni, unalewa sana, haijalishi umetembea na wake za watu sana, haijalishi kiwango chako cha dhambi, haijalishi ukoje, haijalishi ulikuwa mpagani, haijalishi haujui mlango wa kanisa, lakini Yesu tazama, amekuja duniani ili kuja kutukomboa sisi wanadamu pamoja na dhambi zetu. Ni nyakati ambazo tulizonazo, nyakati za hatari ambazo kila mtu anamhitaji Mungu. Anamhitaji Mungu katika familia, katika ndoa, katika uchumi. Unamhitaji Mungu kwa kiwango kikubwa sana. Unamhitaji Mungu aweze kuingilia kati maisha yako. Unamhitaji kumpokea na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili mwisho wa siku akupeleke katika uzima wa milele. Haijalishi makosa yako yapo katika kiwango gani, lakini Yesu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, yeye atakupumzisha. Atakupumzisha na ulevi na uchawi na uzinzi. Haijalishi, njoo kwa Yesu. Yesu anakupenda. Yesu anatamani uokoke. Yesu hatamani wewe uweze kufia na kupotea katika dhambi zako. Njoo mama yangu, njoo baba, njoo kijana, Yesu aweze kukuponya, Yesu aweze kukuokoa. Amen.